Namzungumzia Young Lunya. Lunya mzee wangu, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa eh?
Shwari kabisa.
Bana, hii ni heshima kubwa sana kwenye mziki wako na imani. Najua wewe ni moja kati ya list A list ya wasanii ambao wameperform leo hapa Kisarawe. So far tuambie kuhusiana na heshima kubwa ambayo pia umepewa na Mheshimiwa Jokate na vitu kama hivyo.
Nimefurahi kwa sababu hivi ni vitu vya kijamii sana. Kwa hiyo sisi wasanii kusupport vitu vya kijamii ndio kitu ambacho tunatakiwa kufanya mara kwa mara, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii, watu wanatutazama na nini. Kwa hiyo zikitokea nafasi kama hizi tunashukuru kwa sababu tunakuja kuonesha shukurani kwa kurudisha kwa jamii. No, tunakosaga vya kuwalipa mashabiki zetu sometimes. Kwa hiyo kama hivi tukija tunakuwa tunarudisha kwa wanakuwa wanapata hamasa ya kufuatilia vitu vinavyoendelea na vitu kama hivi.
Mara kwa ngapi kufika Kisarawe?
Hii mara yangu ya mimi ni Mzaramo, afu hii njia ya kwenda kwetu. Kwa hiyo huku mimi napitaga hapa sana kuelekea nyumbani huko Mzaramoni.
Okay, share na sisi experience na show moments za shows, jinsi ambavyo ilivyokuwa, jinsi ambavyo mashabiki zako wa Kisarawe walivyokupokea na vitu kama hivyo.
Sijategemea kwa sababu unajua sijawahi kufika kabisa huko, lakini kumbe kuna mashabiki wakubwa sana wa muziki bado pia nimewaona hapa na nini. Kwa hiyo kiukweli nimefurahi na nilikuwa natamani hata kungekuwa na klabu labda huku, umeona, tuwe tunakuja kuwafanyia show, wanamisi hivi vitu, umeona? Yeah.
Lunya, hapo nyuma kuna posti ambazo mlikuwa mnaziposti sana. Alianza Moni Central Zone, alionyesha vibunda vya pesa ukafata wewe. Ile mlikuwa mnamaanisha nini mzee wangu?
Sasa kujui, sijajua kwa nini umeichanganya na Moni, lakini kuposti labda hela na nini, unajua sisi ni wasanii kama nilivyosema mwanzo, vioo vya jamii. Sasa watu wanatufuatilia, mtu ambaye yuko mtaani akinifuatilia mimi akiona kwamba Lunya alitoka hana kitu, akaja akafanya kitu, akapambana, akaonekana, na tukiposti kama vile hela wanaona kwamba okay, pia amepata pia na hela, kwao vijana wanazidi kupata nguvu. Mimi ndo aim ya kufanya ni postigi sometimes pesa, umeona, lakini sijui Moni haina chochote cha kufanya na Moni, yani kwamba kwa sababu gani Moni kaposti hela na mimi nimeposti, yani ni kitu ambacho unaweza kufanya tu. Mbele watu wanaposti mahela kibao, sisi tu huku ndo hatukuwa na mazoea ya kuposti hela zetu. Lakini
Okay, Lunya, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unaonekana like una ndoto ya kuishi maisha mazuri sana, na kwenye moja kati ya ngoma zako huwa unazungumza kwamba sasa hivi una maisha mazuri, sometimes unalala kwenye mashuka meupe. Hizo moment ambazo unapost kwenye mitandao ya kijamii, do you mean kwamba sasa hivi Lunya hana njaa, katoboa na tusigemee kabisa njaa, au unamaanisha nini kwa mashabiki zako na watu ambao wanakutizama sasa hivi?
unajua maisha mazuri ni maisha mazuri, kila mtu anaishi maisha mazuri, umeona, as long as tuna uhai na nini. Lakini kusema labda mimi naishi maisha mazuri nalinganisha na nilipotoka, sababu sikuwahi kukaa kwenye mashuka meupe. Ningekuwa mtoto wa kishua labda tangia mdogo, nadhani ningekuwa ni vitu vya kawaida kwangu, lakini mimi ni mtoto wa Kiswahili. Kwa hiyo vile vitu lazima nivioneshe watu, ndo kama hivyo watu wapate changamoto na nini. Lakini naposema maisha mazuri sio ndo maisha hayo mazuri, ni maisha mazuri kutoka yale maisha ambayo nilikuwa naishi. Yani maisha sasa hivi tofauti na ya nyuma, lakini sio kama ndo nimemaliza kila kitu, hamna.
Okay, kuna post moja ilitembaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna mazingira fulani ambayo local, lakini pia ukaonyesha tena kwenye picha nyingine ambayo kama maisha fulani hivi mazuri. Watu wakawa wanasema kwamba maisha ya wasanii watu wana fake sana. Juzi kati umeonekana huko Uswahilini unakula menu fulani hivi chimbo, alafu then unaonekana kwenye picha fulani ambazo unaonekana kama mtu fulani una maisha mazuri. Hii inamaanisha nini kwenye picha ambayo ulipostiwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo unaonekana kama uko kwenye sehemu ambayo ni local zaidi?
Mimi ni mtoto wa Kiswahili. Pale ambapo ile picha imepigwa ni sehemu ambayo nakula yani takriban miaka hata 8 sasa hivi. Yani nimekulia kwa sababu tulikuwa tunakaa kule Mikocheni, pale ni Mikocheni, pale kwa mjomba Sele mtu mbaya. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo nilikuwa nakula yani since way back na mpaka leo. Na mpaka jana yenyewe nilikuwa pale pale nakula. Kwa hiyo picha ni mtu tukaja kapiga, lakini ni sehemu ambayo mimi nilikuwa nakula. Na ukizingatia kwanza mtu kama anasema labda nakula pale kwa sababu sina hela, zile chips ile ni hela natoa. Na natoka mbali, natoka Mbezi, nawasha gari, natumia mafuta hata 15,000, naenda kula Mikocheni sehemu kama ile, jiulize hizo chips ni tamu kiasi gani. Kwa hiyo ni maisha tu ambayo nimeshazoea, siwezi kufake. Sasa mtu kama anaona mimi na fake, ndio ajue kama mimi na keep it real, kwa sababu naweza nikaenda nikala sehemu ambayo nilikuwa nakula mwanzo. Kwani kuna tatizo gani mimi kula pale? Sio sehemu, yani ni sehemu tu ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kaenda akala. Umeona? Kwa hiyo ijali mimi mwana kwanza mimi ma chips sijui wapi, ma KFC wapi wapi, mimi siwaga siazimii. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nazimiaga tu vitu vyangu vya Kiswahili.
Kwa hiyo ile Picha mzee uliwashwa na Mbeya au ilikuwa ni stunt fulani hivi?
Mtu tukapiga picha, nafikiri kwanza huyu mtu alikuwa anijui mimi nafikiri, kwa sababu watu wanaonijua pale mtaani wakija pale kila mtu anajua mimi pale nakula miaka mnenda rudi. Kwa hiyo mtu alikuja tu akaniona niko pale akashangaa akanipiga picha. Lakini sio kwamba eti hamna. Lakini mimi chips nakula popote, KFC nakula, nikiwa na hela zangu nakula, sijui nakula wapi, samaki samaki nakula, nikitaka kula, nikitaka kwenda kula sijui Kalambezi nakula, mimi vyakula vyote nakula. Kwa hiyo hata Uswahilini pia nakula. Na kote kwa nalipa hela, kwa hiyo
Okay, sawa. Juzi kati tuliona mshikaji wenu Salmin Swagi alifanya interview kwenye radio moja na akawa amezungumza kuhusiana na issue nzima ya OMG. By the way, tumeona sasa hivi Conboi sasa hivi amekuwa na userious kutoa project zake, na tukawa tumesikia story kwamba za chini chini kwamba OMG sasa hivi ndio shughuli yake imeisha kabisa na haipo kabisa, na wewe inavyosemekana kwamba hauna mazungumzo mazuri na mshikaji wako Conboi.
Mimi na mazungumzo mazuri na kila mtu. Yaani hiyo vitu tu vinaongeleka huko. Umeona? Kwa hiyo ni maneno tu mtandaoni watu wanaosema si nini.
Haya maneno yanatoka wapi sasa?
Yanatoka sasa kwa mtu ambaye anayatoa. Mimi sijui hata maneno yanatoka wapi. Alafu yani sio kitu cha kuzungumzia sana kwa sababu yani all in all, yani unajua maisha yanaendelea OMG.
Wanasema kwamba baada ya wewe kuchomoka na kwenda viral, Coin alianza kukunja sana, yani kama alikuwa na mind, kwa nini mchizi anaenda sana mjini afu sisi tunabaki na nini?
Nafikiri mtafute Conboi mmoja kwa sababu mimi nishaongea sana kuhusiana na hivi vitu.
Maana Coin naye ukimfuata naye anasema mfuateni Lunya atazungumza.
Sasa ndo hivyo, na mimi sasa sina cha kusema. Kama anaikunja koni kwa nini niongee mimi?
Zipi ambazo zinazosemekana kwamba OMG imekufa, je, ni kweli?
Ishakufa.
Kwa nini? Sababu ni nini hasa?
Ha?
Sababu ni kitu gani?
Sababu ni kwamba sasa hivi kila mtu anatakiwa afanye ngoma zake mwenyewe kama solo artist. Kwa hiyo hamna tena kundi hapo. Kwa sababu kila mtu ameamua kufanya kazi mwenyewe. Na kulisimamia kundi ni ngumu kwa sababu tunahitaji management. Mimi tayari na management yangu, umeona? Haya, Salmini ana manage watu wake wanaofanya nao kazi. Labda Conboi pia na yeye pia. Kwa hiyo sasa unadhani hapo tunafanyaje kazi kama kundi kama kila mtu ana management yake?
Okay, sawa. Tumekuona una ball sana na sometimes na upande wa Konde Gang na upande wa Diamond Platnumz. Tuambie kuhusiana na hiki, kuna kitu chochote ambacho kinaweza katokea labda ukafanya collab na Diamond au collab na Harmonize?
Ndo mchongo.
Yupi sasa?
Wote mimi nataka nipige madude na wote. Nataka nipige na Konde niachie, nifumue na Simba niachie.
Au sio mzee?
Za chini chini zinasemekana kwamba mshikaji wako Country Boy yuko pale Konde Gang. Je, kuna namna moja ama nyingine kukuvuta wewe kufika pale?
Yeah, yani Country Boy kwa pale sio kwa sababu eti anatakiwa nivute mimi. Yaani unajua Country Boy na Konde Boy ni wamekuwa washikaji kwa muda mrefu, umeona? Kwa hiyo wanavyofanya wapo pale wanasaidiana na nini. Haikuwa kwa sababu eti tu amemkuona tu kwenye nini. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi yao kama washikaji na nini kufanya kazi, umeona? Kwa hiyo haina maana kwamba eti Country ndo atanivuta kwa sababu yuko pale.
Okay, sawa. Umeonekana like uko close sana Too Much Money, lakini haujawahi kuzungumza kama umekuwa signed ndani ya Too Much Money.
Sija signed na Too Much Money.
Kuna plani zozote? Maana Fred Vunjabei anazungumza.
Yeah, Freddy ashai kunicheki, anataka tufanye kazi na nini. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo. Kwa sababu kuna watu mimi tayari wanafanya nao kazi. Kwa hiyo unaona hapo, unaweza kuona hapo kuna ugumu kidogo unaweza kutokea. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo, tukikubaliana kila kitu kitakuwa wazi. Si unajua tena Fred.
Mazungumzo Lunya tangu mwaka jana mzee wangu, mpaka leo ni mazungumzo yanaendelea.
Sasa hapo kuna bosi mwingine ambaye niko naye nafanya naye kazi. Wao wana mazungumzo sasa na Freddy. Kwa hiyo wakikubaliana tutafanya nao kazi. Yaani lazima utaona kwa sababu si unajua tena Freddy kelele nyingi. Lazima utaona.
Big Sheshe. Vipi mzee wangu, mazungumzo yanaendelea tangu mwaka jana?
Msanii mkubwa huyu, si unajua?
Eh?
Msanii mkubwa huyu.
Kwa hiyo ni mazungumzo bado yanaendelea. Tangu
Yeah.